Hello, my lovely people. I hope you are doing good. I'm also doing fine. So far, so good. I thank God for everything, guys. It's been a while, but not much a while. Tumekuwa na nyinyi, mumeona videos the last time. And before we go there, kama wewe ni mgeni kwa hii YouTube channel, kindly make sure umesubscribe. Tell a friend to tell a friend to subscribe to Brian's Family YouTube channel. Na Mungu atatubariki. Mungu ya tuendeleeni kugrow. So guys, in my previous videos you've seen hii video yenye ina trend ya mchungaji. The wife is here. Huyo ni mtoto wako?
Eh, ni mtoto wangu.
Tutamfungulia na. Oh, sawa. Kama hutaki atokee kwa kamera ni sawa. So guys, yeah. We are here na bibi ya mchungaji ni yeye amenipigia simu na nikasema acha nikuje. And people mlikuwa mna complain like kwa nini sikupost mchungaji, kwa nini nilimficha. Ni vile tu by then niliogopa hata before we started venye tulikuwa tunafanya introduction na bibi yake, niliwaambia mi nasikia nimetense because sitaki sana maybe kuingililia mambo ya kanisa, like for me, on my own perspective, of which maybe nilikosea, niliona maybe it's not good kumexpose, maybe ako na kanisa, and every man is to err, mtu mzuri, mtu mbaya, mtu akuwa ni mtu anajua Mungu ama hajui, anyone can make mistakes, and we all know that we've made mistakes before. Yeah, so we are sorry for kunini kidogo, but acha tuendelee na venye tulikuwa tunasema. Nilikuwa naelezea the reason behind me kuficha the pastor, but that was according to my own understanding, but you people, you understood otherwise. But according to me, niliona by this si poa, nikasema everyone is to err. Mimi naweza jipata maybe siku moja kwa shida kama hiyo, which I can never do that, ama mtu mwingine yule. We are all humans, na nikaona for the sake and sanity of gospel, na hata nyinyi mnajua mimi ni mtu napenda kanisa, let me do that first. Kwanza nimfiche, with time, if it is possible, na kama itawezekana, yeah, mtamuona. But today nimepigiwa simu na bibi yake, ameniongelesha kidogo, but I don't want to go to details chenye alikuwa anataka. Yeye mwenyewe ataniexplainia, niambie kwa nini ametuita hapa, atusalimie, atuambie how life has been from that day. Unajua sio rahisi ukiwa umepata your husband in such a situation, it is not easy, sio rahisi, and I know, najua mtu anaweza umika kidogo. Yeah, so sijui nikuita, acha tu nikuita bibi ya mchungaji.
Okay. Oh, nikuambia naitwa Rachel.
Rachel.
Sasa unaona tangu ile siku tulikuwa na wewe, sasa kwa familia yangu sasa imekuwa worse than ever. Sasa tangu tupate pasta huko kwa Karo, hajai kuja nyumbani, hajai kuja hata kanisa, kuja ashughuliki, nikimpigia simu hashiki. In short, sasa ndoa yangu ni kama imeisha kulingana na venye kuko saa hii.
Kutoka kabisa hiyo siku yenye tuliwapata huko kwa Karo, hajawahi rudi hapa kwa nyumba.
Hajai Rudi ya provide for the family, hakuna kitu anafanya totally. Hatuongei.
Na if I may ask, hiyo siku venye unajua mi niliacha yeye ametoroka na nini, mimi nikashika mambo zangu juu nilikuwa nimechelewa kidogo. Like ni nini ili happen like after hapo sasa venye mimi nilimaliza kushoot na nikaenda?
Sasa after hapo mi nilienda nyumbani, sasa nikadhani labda atanifuata akuje nyumbani. Nikakaa usiku ikafika bado hajarudi, nikampigia simu hashiki simu zangu. Kesho yake ndo huyo msichana alishika Karo sasa, akaniambia niache kusumbua bwanake. Sasa kutoka hapo hata nikipiga simu hashiki kabisa.
Oh. Ulipiga simu tena ikachukuliwa na huyo Karo?
Eh, sasa
So that means ako kwa Karo bado.
Eh, Bado ako huko.
Na nguo zake?
Nguo zake hakubeba nguo, ziko hapa tu kwa nyumba.
So aku kabisa kurudi huko kwa nyumba.
Kabisa Hajarudi kwa nyumba kabisa.
And do you know, guys, those videos tulizifanya kitambo kidogo, ni mimi nilichelewa kuzipost because nilishikana. So it's like been 2 weeks hivi. Ni 2 weeks ama hata
2 to 3 weeks hivi. Imekawia ni like 3 weeks.
Juu by then hizo videos nilizichukua kitambo, but I didn't post them. I just took my time first. Nimewambia nilikuwa naona hiyo kitu ikiwa complicated kuexpose huyo pastor ama kuexpose watu wa Mungu, na ikakuja ikafika mahali nika make a conclusion, let me post and then nimfiche pia sura yake.
Yeah.
Na pia nilishikana nikakuwa siko karibu, but I had the videos in my phone, ningepost. So for the last, when was that day? Sijui kama naweza kumbuka ilikuwa tarehe ngapi, but wiki 2 zimeisha, si ndio?
Wiki 2 zimeisha. I think juu Sunday ni tatu, Sunday tatu ndo hajakuwa kanisani.
Hajarudi. Oh.
Sasa tuseme
Sunday ya hiyo wiki yenye nilikuwa huku, then ya hizi wiki 2.
hiyo hizi mbili sasa inakuwa wiki 3.
Oh, now I see.
Sasa kuko hivyo.
Na kanisani hakuna watu wamejua hizo mambo?
Sasa wajua kuna washirika wawili watatu hivi walijua, lakini sijui kaa waliona umeposti, sijui kaa imefikia wengine, but mi najaribu kuficha nawaambia kwa huduma mahali.
Waliona nikiwa nimepost. Oh, sasa ni wewe umeshikilia kanisa.
Sasa wengine sijawaambia nini ilifanyika. Sasa hata na regret kwa nini ni tulifanya hivyo, naona tu nimemlose kabisa.
But don't regret, everything happens with a reason. Ndo maana nilikuwa nakuuliza at the first time kama uko sure we do that ama we don't do it, but unaona already isha happen.
Sasa isha happen, hatuwezi reverse.
Isha happen, hatuwezi reverse, na ukweli ni umejua the truth, at least you know.
Yeah, nimejua. Yeah, at least
Maybe angekuja kuache ukiwa ujui naende bado wapi tu huko kwa Karo.
aende huko kwa Karo. Yeah.
But if I may ask, naweza kukuuliza personal questions about huyo bwanako?
Yeah.
Juu mimi by the way guys sielewi, huyu mtu ni mdogo hata age. Ukiangalia age yenu inakaa like hata yeye akiingia into that nini ya ministry, uliniambia mlimeet at a certain nini seminar.
Tulikuwa semina tukipatana.
But now anakuanga ameokoka cha kweli ama ni ile tu wale watu wanatumia kanisa kama biashara?
Sasa wajua, mi tukipatana ni ukweli nilikuwa naona ameokoka kabisa. But sasa si nimekuambia ameanza kuchange juzi juzi tu, amekuwa tu mzuri kwa kanisa, amekuwa akiparticipate vizuri, amebadilika juzi.
Okay.
Sasa after huyo msichana ameingia tu kwa kanisa, sijui walijuana kitambo ama ni nini, amebadilika after huyo msichana kuingia kwa kanisa.
Because you know most of nowadays sana sana many of the people when you are na church, let me say this na Mungu anisamee, people are into business but not worshiping God, and that's why unajua wewe ni bibi yake na ni vizuri useme ukweli because the truth will always set you free.
Yeah.
That maybe kuna kitu utasema yenye itanisaidia tujue venye tutafuatilia.
Yeah.
So like huyu umeniambia, nimekuuliza ukaniambia ulikutana naye akiwa ameokoka na mkifungua church, unajua mtu anaongeanga na bibi yake, mlifungua in the name of business ama in the name of worship?
Sasa ilikuwa ile truly ni kuworship, hakukuwa ati story na biashara juu ni mtu anafanya kazi, so siwezi sema tunategemea kanisa sana.
Oh yeah, anafanya kazi
Ilikuwa purposely juu ya kazi ya Mungu tu.
ministry. Oh, that is what I wanted to ask because hata watu kwa comments walikuwa wananiambia most of the churches nowadays watu wanafanya biashara na ni ukweli.
Yeah.
Unajua hivyo?
Yeah.
Ya mtu anafungua kanisa hana ule wito wa kuabudu. Huyu mtu hata kama ako na wito, wengine wanapotea njia, wanaanza mambo yao, wanajua kukula sadaka, kukula fungu la kumi, wanafanya mambo mingi, but now from you tumesikia na mumesikia akisema like haikuwa biashara, na hujawahi kosea bwanako, hajawahi
Haikuwa haja yetu, haikuwa eti biashara, yeah. Ah, mi hakuna kitu nishaimkosea, hata hajai nionyesha dalili yoyote nimemkosea mahali.
na hajawahi kukupata na any issue ya maybe mwanaume ama something of sort?
Ah, sijai kuwa na issue yoyote. Yeah, tangu tujuane mi hata sijai kuwa na mwanaume mwingine. Nimekuwa tu faithful kwake.
Because what I'm trying to understand ni most of the time ukiona man akienda in a certain direction, kuna zile vitu huwa zenye huwa zina trigger a man to do certain things, and that's why sijakuuliza kwa ubaya, that's why nimekuuliza ndo ni understand na ndo nijue venye tutasaidiana.
Yeah. Yeah.
But if you are sure bwanako hajawahi kupata in a certain situation, maybe kama unamcheza ama kumuonyesha madharau hivyo, something of sort, ni sawa.
Yeah.
Sasa kwa maoni yako wewe ulikuwa unaona tufanye aje?
Mi naweza taka sasa, kaa kuna njia yoyote unaweza nisaidia, mi nataka tu arudi kwa boma. Sasa utafute tu venye utatuunganisha na yeye arudi tu kwa boma juu tunateseka. Watoto chakula hata kupata saa zingine ni shida. Sasa wajua bado kuna mtoto mdogo, siwezi enda kufanya kazi, niko tu kwa nyumba.
Sasa wewe ushamsamehea?
Mi nishamsamehea, nitamkubali tu arudi kwa nyumba tuongee. Sina issue na yeye, bora tu atakubali kurudi kwa boma.
Wewe kabisa huna shida na yeye?
Sina shida na yeye.
Umemsamehea juu unajua Mungu ama umemsamehea juu uko na shida ya food na mtoto?
Ah, si issue na shida, lakini ni ile tu wajua tena ni aibu mchungaji eti kuacha familia yake.
Eh, naelewa. Naelewa.
Sasa na sitaki as in niende to that extent eti kuwa aibu kwa ni area mzima, kanisa.
Kwa kanisa, kwa area, pia watoto.
Yeah, pia watoto wanahitaji baba. Sasa si poa as in wasikiange ati baba yao alienda.
I understand, ninaelewa because I'm also a family woman. I know how it feels maybe for a family to break up, but deep down in your heart kama umemsamehea ni sawa, and that's hiyo ndo inafaa hata kwa Biblia.
Yeah, mi akikuja nimemsamehea ile ya ukweli kabisa.
Na sasa tutamtoa wapi kama hayuko kwa nyumba?
Labda sasa tumpigie simu, nadhani yako atashika juu itakuwa ni namba, lakini mi nikijaribu kumpigia hawezi shika.
Ashiki na haja kublock tena.
Eh, achani block inaingia tu inaita,
Inalia but ashiki.
eh, ashiki kabisa.
We,
Sasa tumekuwa tu na mashida.
hebu tujaribu kumpigia kwa Karo, nimeona sio mbali na hapa.
Eh, kwake si mbali sana.
Last time hukuniambia kama hata mmekaribiana hivyo. Yeye hata ogopi, ni mtaa yenye tu mnaishi, anaingia kwa mtu.
Ah, we sasa imagine haogopi.
Ama anafikirianga watu watasema pasta ameenda kuhudumu.
Sasa wajua watu wengi wanajua ni mshirika. Sasa akiingia kwa Karo wanajua labda wanaenda.
By the way, amekuja maombi. Niweke hiyo namba yake hapo tusiisome nini?
Eh,
Tusiisome loudly, watu wachukue namba yake.
ni sawa.
Sorry. So nikimpigia itabidi Mungu atanisamea, but itabidi nimemdanganya nikimuita direct atakuja, si ndio?
Eh, kumuita direct. Sasa utajua tu venye utamuongelesha vizuri at least akuje.
Haezi kuja. Sawa sawa.
Yeah.
Acha tujaribu. Au pia sio mtoto wako analia.
Ah, si yeye.
Hello. Sasa uko salama?
Niko salama sana, labda wewe.
Pia mimi niko sawa.
Yes.
Mi naitwa Jane.
Jen.
Yeah, naitwa Jane.
Jen, yes.
Na nakupigia nikiwa kwako kwa nyumba though sijakupata.
Kwangu wapi?
Kwako kwa nyumba.
Mhm.
Ya kuna bibi yako alikuwa amechukua loan na kampuni yetu
Yes. Yes.
na alikuwa amekuandika kama guarantor.
Yes.
Sasa hajakuwa akilipa loan.
Aha.
Tukamfuatilia kwa simu, tukamfuatilia, ashiki simu, mambo nikimpigia anakata saa zingine mpaka akatublock. Sasa juu nilikuwa nimekuja huku kwako nikifanya mambo ya ile investigation, juu lazima tukipeana loan tutembee kwa mtu.
Eh,
Nikajileta mi mwenyewe nikajileta kwa nyumba. Sasa vitu zenye alikuwa ameandikisha kama security ndizo nilikuwa nataka kubeba.
unataka kuzibeba saa hii?
Na akaniambia sijui bwanake hayuko, sijui nikupigie simu ukuje.
No, I think it's not right to bebe hizo vitu sahi because I think what time is it?
Aha.
It's 1.
Ehe. Eh.
Just be patient. I'll be there in 5 minutes time. We sort things out.
Sawa. So kusort maybe ni tu kulipa, but wewe kuja, ukikuja tutaongea. Juu kuna vitu zenye alikuwa ameandika kama security.
No, let me just come. Let me just come first.
Okay, sawa.
Sawa.
Okay, thank you.
Welcome.
Venye anaongea akiwa ametulia.
Eh, eh, nakwambia hata huwezi sema.
Venye anaongea akiwa ametulia wallahi.
Sasa kumaanisha hayuko mbali, bado ako kwa Karo.
Huwezi sema ni yeye.
Sasa hiyo juu akisema 5 minutes kutoka hapa kwenda kwa Karo ni 5 minutes.
Hata nimeona hata ni kidogo.
Eh,
Si nikipanda hivyo nikikuja huku nimeona tumepitia kwa hiyo ploti.
ni karibu sana.
Ni karibu sana.
We, kai.
Acha akuje tuangalie venye tutafanya. Akikubali kurudi, but sijui reaction.
Itakuwa furaha yangu tu arudi kwa boma.
Akirudi itakuwa poa pia.
Yeah.
Hata mimi nitafurahia kureconcile family. Unajua siwezi taka ikue eti hiyo video ama hiyo siku ndo inaweza kuwa chanzo cha familia yako kusabaratika.
Kusambaratika kabisa, yeah.
Hata mimi nitabaki nikiwa guilty. Yes, I'm doing my job, but nitabaki nikisikia hapana, like I contributed somewhere because maybe hatungeenda kumuona huko, angerudi kwa nyumba tu kikawaida.
Yeah. Eh, kwanza, angerudi, obvious angerudi juu inamaanisha si siku ya kwanza kwenda na amekuwa akienda akirudi kwa nyumba.
Yeah. Amekuwa akienda akirudi, so ingekuwa maybe hiyo siku hatukwenda kumfumania, angefanya nini?
Eh, angetoroka. Yeah.
Angetoroka, angerudi kwa nyumba. I know the mistake we did was that, but it is not a mistake. Na kuficha dhambi pia ni mbaya.
Lakini
Acha at least tulimuexpose, maybe anaogopa like what is going to happen, hizo videos zikipostiwa, mambo na kanisa yake, mambo na reputation yake, the name, hiyo ndo kitu yenye anaogopa.
yeah, yeah, obvious. Hiyo sasa jina yake anajua hapo itakuwa imeharibika, hakuna mshirika atakuja kwa kanisa.
Yeah, hiyo ndo anaogopa.
Sasa lakini nitafurahia tu akirudi.
Mungu atusaidie. Mungu akirudi at least mkuje msolve issues. Hata mimi nitakuwa nimefurahia.
Utafurahia pia.
Nitasikia vizuri sana.
Labda ni yeye. Hebu fungua.